Ulitenda kwa mtu mwingine inakuwa silaha ya kumsumbua na kumpiga vita. Na kuombea tena Mungu wako na matendo yako pia ikutetee kwa jina la Yesu. Unajua mtu anaweza panga kuharibu na mema yako inakuokoa. Mtu anaweza kusudia kukuua na mema yako inakuongezea kuishi. Mtu anaweza enda mnyumba za wachawi na anatoa sadaka, ni kweli, na wanazifanya na wanasema maneno juu ya maisha yako, lakini kwa kutangazia leo, mateso yaliyotoka kwa wanadamu haina uwezo juu ya maisha yako, na usiamini tena kwa jina la Yesu. Bwana, ninakuletea dawa ya ufungulivu kwa jina la Yesu. Katika siku 14 leo tunakuwa katika siku ya 10 na kutangazia leo Mungu tunayemtumikia akutoe mateso ya wanadamu pako alabaze yao. Wao basi teseka juu wanadamu walidesidi. Hapana, mimi nakatala mateso yako haitatokana na mapenzi ya wanadamu. Kama na mimi nisema amen. Usimalizane tu na watu mbali. Jikaze uishi mzuri na watu. Na kitaka kuleta muhali, kuepuka muhali si dhambi. Tafuta njia ya kukimbia mahali, hata kama unaonekana unashindwa na hujui kujitetea, nyamaza kimya, kwa sababu mtu mwenye nguvu zote siku zote anatumia kimya ndio silaha. Amen. Haleluya. Sasa mateso inatoka kwa watu. Ukijituma mu maombi sana, hii mateso inakimbiaka. Na acha nikutie moyo nikwambie hivi ya kwamba hata wanaweza funga maisha yako miaka, ndiyo tuitike, iliwezekana na labda ilifikia, lakini muda wa Mungu ukisema ufike, muujiza ya Mungu inakuyaka, inaponda nguvu za kichawi na bulozi na kila kenye balitia, hata ilikuwa yuli yako mti metra hotel, ile muujiza inakiaka na force ya kushusha zile nguvu juu yako, zinakuwa chini yako, muujiza inatawala maisha yako. Yaani Mungu akisema akufungue, hailombi tena wewe fournir effort, lakini ni nguvu za utendaji ya ile majibu ya ile miracle ndio inakuyaka, inatosha mkoshi kuweye, inatosha vifungo kuweye, inatosha ulozi kuweye, inatia ile maneno yote alikufungaka chini, kisha jibu inakamata nafasi maisha yako. Mwenzako usiogope balozi. Nikisema nilikwambia hapa, mlozi naye anakuogopaka. Ni tu akiaki kuambia kisu ulimponda mu maombi. Wewe ndio unatuyamiaka kisi walikupiga. Mimi mlozi naye anashikilia kwa mwili yake. Wewe unaamini vile kweli?
Ndio.
Sitakuficha adui.